Katika mwili, sio kufa rohoni, kufa mwilini kwanza, kwa sababu mwili ndio unampelekea mwanadamu kuingia kwenye mazingira ambayo hakufikiria kuingia kwayo. Kuingia kwenye mazingira ambayo hakuyategemea. Na dhambi inaweza kukufanya kila siku ukaona maisha yako kama hayaendi vile. Kila unajaribu kumweka karibu na maisha yako hawezi kuwa vile ambavyo unatamani yawe. Hapa ndipo wakati ambao utaona kila mtu anakutenga, kila mtu anakuacha. Kama ulikuwa na marafiki au marafiki wanakuwa mbali na wewe. Kama ulikuwa na destiny helper, unashangaa wa destiny helper wanakuwa mbali na maisha yako. Ni kwa sababu gani? Umekosa kujua kitu kinachoitwa namna ya kuishi kwenye maisha ya wokovu. Wacha nikuoneshe maana ya dhambi inayokusumbua. Maana ya dhambi inayokusumbua. Dhambi inayokusumbua ni nini? Anasema dhambi inayokusumbua ni aina ya dhambi au tabia ya kiovu ambayo mtu huirudia mara kwa mara hata baada ya kutubu au kuamua kuiacha. Nitarudia tena. Ni aina ya dhambi au tabia ya kiovu. Ni aina ya dhambi au tabia ya kiovu ambayo mtu huirudia rudia mara kwa mara hata baada ya kutubu au kuamua kuacha. Nitarudia kwa mara mwisho. Ni aina ya dhambi au tabia ya kiovu ambayo mtu huirudia mara kwa mara hata baada ya kutubu au kuamua kuiacha. Yaani pale umeamua kweli kweli kuiacha hiyo dhambi inayokusumbua, lakini unashangaa mara kwa mara unairudia rudia. Kila wakati hiyo dhambi inajirudia rudia, inajirudia rudia. Kama ni uzinzi, unashangaa imekuwa ni hali ya kujirudia rudia kwenye maisha yako. Kama ni uasherati, imekuwa ni dhambi ya kujirudia rudia kwenye maisha yako. Kama ni umbea, imekuwa ni hali ya kujirudia rudia kwenye maisha yako. Kama ni usengenyaji, imekuwa ni hali ya kujirudia rudia kwenye maisha yako. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu imekuwa ni dhambi inayokusumbua kwenye maisha yako. Unashindwa kujizuia. Unajikuta kweli umesema natamani niache hii dhambi, na ukaingia nyumbani mwa Bwana ukaongoza swala ya toba kabisa, na pastor akasema kabisa hutoirudia tena, ukasema amina. Lakini baada ya hapo umetoka kanisani, umezunguka nyuma ya kanisa, tayari ushaanza kusengenya. Umetoka tu umekunja kona, umekutana na mtu fulani, tayari ushaenda kutenda dhambi ya uzinzi. Hiyo ni aina ya dhambi ambayo inakusumbua. Na dhambi inayokusumbua ni ngumu sana kuweza kuiacha, ni mpaka pale utakapoamua kukubali kuiacha. Dhambi ni adui wa kwanza wa maisha ya mtu aliyeamua kumfuata Kristo. Dhambi huja kwa ajili ya kumfarakanisha mwanadamu na Mungu mwenyewe.